Of course, kwenye industry ya burudani man, tunaenda kupokea kitu kingine kipya. Hii itakuwa ni EP mpya kabisa ya mchizi ambaye anapiga game yake akiwa yuko zake nchini Marekani of course, lakini pia ni Mtanzania ambaye kiasili kabisa yuko Bongo, ametokea Bongo, amefanya mitikasi yake Bongo na nini, lakini sasa yuko Unyamwezini kuhakikisha anafanya mitikasi yake ya mingine, lakini pia bado game anaendelea kuisukuma. Sasa tarehe 14 mwezi wa 9 yeye anaenda ku release EP yake, sio mwana anaitwa G-Lack, tuko naye hapa kwa tunapiga naye story, atatuambia of course kuhusiana na EP, maandalizi yamefikia wapi, release wa release. Bana G-Lack, hebu tuambie mpaka sasa hivi maandalizi ya EP yamefikia wapi?
Mpaka sasa hivi maandalizi ya EP ni makubwa sana na tunamshukuru Mungu amefikia sehemu pazuri kiasi ambacho sikutegemea jinsi ambao watu wameipokea maandalizi hayo na hawajazisikia nyimbo. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na watu wanaipokea vizuri hapa Houston na watu wa mikoani vile vile tofauti tofauti kama North Dakota, New York, New Hampshire, kama hivyo akina Kelvin Diploma, Big Presenters, Kentucky, different state ambao wanajiandaa kuja hapa Houston kwa sababu itakuwa ni siku kubwa sana na itakuwa ni siku ambayo haijawahi kutokea hapa Marekani kwa sisi wageni, yani watu ambao tumetoka nyumbani tumekuja huku kujitafuta. Ni kitu ambacho tunajaribu kukifanya kiwe kikubwa zaidi ili kishangaze watu wa nyumbani na dunia nzima kwa ujumla.
Of course EP itakuwa ina track ngapi? Na of course mi nawakilisha TZ. Ukihitaja game ya Bongo Flava, Vipaji ndo balozi wa Bongo Flava, sio?
Right.
Producers ambao wamehusika pia kutoka Tanzania, na kama kuna kolabo nyingine yoyote pia ambayo iko ndani ya EP umemshirikisha msanii kutoka pia Tanzania, share na sisi idadi ya track ambazo ziko, producers kutoka Bongo, lakini pia kama kuna msanii ambaye yuko ndani ya hiyo EP.
EP ina track sita. EP ina track sita na hizo track sita zote sikufikiria kuomba kolabo na msanii wote wa nyumbani kwa sababu nilitaka kwanza kwenye EP yangu, kwa sababu mimi ndo I can call myself I'm coming back, like the name of EP is a rebranded, so I didn't want to featuring anybody yet kwa sababu nitaka nionyeshe uwezo wangu kwanza kama msanii, nionyeshe uwezo wangu peke yangu bila kutumia nguvu yoyote kutoka kwa mtu mwingine mkubwa, ili watu wanipokee mimi kama mimi, afu baadaye baada ya EP ndio naweza nikaomba featuring na wasanii wengine wakubwa, ila kwanza nilipenda watu wanijue, wasikie uwezo wangu wa kutengeneza ngoma. Na producer vile vile, kuna producer ambazo nimefanya nao kazi Bongo, Dupi iko hapo, na niliona nimkabidhi hizo kazi kwanza yeye nione itakuwaje, lakini kuna ngoma zingine ambazo ziko nje ya EP ambazo nimezifanya na producer tofauti tofauti. Yeah.
Kabla hatujawaambia washikaji zetu ambao wako USA, wako Marekani, ambao wanatakiwa wahudhurie kwenye party, hebu tuambie test ya EP, yani mtu ambaye atapata time ya kuja akaenjoy hiyo tarehe 14 ya mwezi wa 9, ni kitu gani tofauti ambacho ataenda kukutana nacho kwenye EP, hususani watu ambao wako Marekani wana feel kusikiliza mziki wa design ambao wote utaenda kuwapa, kuna kitu gani tofauti wanaenda kukutana nacho kwenye EP?
Right. Kitu tofauti ni naweza kusema ni kwamba nimeleta ladha tofauti kabisa na ambazo wamezoea za wasanii wa nyumbani, umeona. Na hiyo EP nimeitengeneza katika mazingira sio tu ya kinyumbani, ni mazingira ambayo mtu yoyote wa sehemu yoyote duniani anaweza kaisikia na kaipenda, kwa sababu kuna ladha tofauti tofauti ambazo nimezimix. Sijaenda tu upande wa Bongo Flava, but nimegusa mziki wa tofauti tofauti, ladha tofauti, na EP nzima Ina nyimbo ambazo zina ujumbe mzuri, ina benga za club, stuff like that. Kwa hiyo sikupenda sana kuiongelea, ili nilipenda watu waje wawe surprises, kwa sababu ni kitu ambacho kuna watu wengi hawanijui kwa njia kama hiyo ya mziki. Kuna watu wananijua kama mfanyabiashara, producer, na kuna watu ambao wananijua nilikuwa nafanya mziki zamani wa rap, umeona. Kwa hiyo nilitaka iwe kama surprise. I want people to be like, damn, this is crazy. That's why I'm trying to make it surprise under carpet. That's all I can say for right now.
Listen Party inaanzia Marekani hiyo tarehe 14. Location, namna ambavyo watu wanaweza kufika, kama kuna kiingilio, watu gani wengine wakubwa ambao tayari wameshapata mwaliko wanaweza kuja kushare hiyo siku. Hata fans wanapokuja pale wanapata nafasi ya kushow up na hao watu.
I'm trying, location in Houston, Texas, ndo ambako EP itafanyika, ni Houston, Texas. Na I'm trying to invite couple of people, lakini watu ambao watahudhuria kwenye EP ambao kidogo wameshafanya mziki ni watu wawili, which is a business na wakazi, ndo watu ambao wako hapa state ambao tayari nimeshirikiana nao katika maandalizi hayo. Vile vile I'm trying to invite other people kuona kama wata make. So bado tuna muda, tuna kama siku 40 hivi ambazo zimebaki. Kwa hiyo maybe it's going to be surprised when other people put their hands on in. So tutawajulisha katika mwondoko huu tunaoenda nao wa kupromote EP. So we'll be in post na kuwajulisha watu ambao watahudhuria. Vile vile kuna wasanii ambao wengi ambao wanafanya mziki hapa Marekani wa nyumbani ambao ni upcoming artists, wako karibia wasanii 10 ambao wanakuja kuperform ambao wanaishi hapa Houston na nje ya Houston. Kwa hiyo it's gonna be lit. Yeah.
Okay, sawa. Kama kuna kiingilio na nini
Kiingilio nimesahau, kiingilio ni dola 10 tu mlangoni, lakini kuna VIP section na VVIP ambayo VIP ni section ni dola 100, 150 inakuja na bottle, na kuna VVIP is 200 na yenyewe inakuja na 2 bottles. So it's all about you want to have fun, you stay in VIP, some people want to chill, relax, feel the vibe. So it depends how you want to feel the vibe, relax, hear the good sound, good music that you never hear.
Yes, alafu G-Rack nataka pia ni wakumbushe wasikilizaji wetu kupitia Manye Media ni kwamba G-Rack the brand, yani G-Rack the brand ninayojua mimi ni kwamba pale kuna fashion.
Vile vile,
Kwa hiyo inabidi watu waje uchi, waje wavae pale. Naamini watapendeza sana, si ndio?
yeah, vile vile kuacha muziki na nafanya fashion vile vile na duka ya nguo kubwa ambayo liko hapa, kwa hiyo watu wanapiga pamba tu sana state.
Yes.
Yeah, kwa hiyo we good on that side.
Ansi Vipaji, nikutafutie visa uje kwenye show angalau bring bring kwenye the brand ya fashion ya G-Rack.
itakuwa noma sana hiyo, itakuwa unyama.
Usijali, usijali, usijali. Asante bwana.
Noma sana bana. Jua, lakini si kuna mipango tukishamaliza Marekani na sisi wa Bongo huku kuja kutudondoshea EP tukashow up kwenye listen party kama hivyo, sio?
Yeah, huo ndo mpango mzima wa kusema kwamba tunafanya EP hapa Listen Party, tukimaliza hapa tunakuja kufanya, tuna drop hizo nyimbo alafu tunakuja kufanya media tour na kufanya EP party, listening party Bongo, kwa sababu hapo ndo nyumbani, so lazima tu show love na nyumbani pia. Yeah.
Bana, fresh Diploma, una chochote mwanetu?
Mi nashukuru sana tu kwa time yako Hans Vipaji kutoka Tanzania, na nakusikiliza vizuri sana, ni sauti imenyooka. Leo Samia hajafunga wifi, naona VPN hamtumii tena, full full network. Sio kwa nia mbaya, ila tu kwa nia ya uzuri kwamba tayari tupo na Tanzania ndo home, na tutakuja kwa ajili ya kuzunguka na tours ya EP ya Mr. G Brand, na kama kawaida kwenye nywele wakosi chawa, sisi ndo watu kwenye nywele wakosi chawa na sisi ndo watu.
Yeah.
Yeah, dondoke tu bana hapa EFM, the number one radio station of course sasa hivi in Tanzania.
Yep. Yeah.
Show namba moja ya mziki wa Bongo Flava inaitwa Bongo Chapter. Mimi ndo balozi wa Bongo Flava, lakini pia anaweza kudondoka kwenye Transformer. Tuko all day kuanzia Monday mpaka Friday. Sasa tuko kwa ajili ya kusupport hiyo game yetu, tuhakikishe hizi movement zinaenda sawa. So kudondoka kuja Bongo, yani EFM ni kitaani, yani asiwazi sana, si Waswahili hatunaga ngenga, si unajua pale ndo makao makuu ya Waswahili tunasema.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo for any time yaki kishuka tu hapa Jillax bana, kuna kitu nini, kuna mitikasi, EP yote shughuli imeisha. Tena akitupa kazi sisi tukamanage hiyo siku ya listen party huku Bongo, atupe kazi tuone namna ambavyo tunaweza tukaipromote kama ofisi.
Yes. Sana.
Tunafanya nyingi za kibongobongo of course,
Yeah.
Right.
wengine wanapata airtime wanakuja, anataka kufanya party, labda listen party, wanashughuli, nafikiri unaona zinaendaga pia live kupitia TV zingine, sio? Kwa hiyo unaweza ukaja tukazungumza tukajua vile ambavyo tunaweza kufanya, alafu jambo likafanya. Nyingine listen party wanafanyia sisi hapa hapa ofisini. Kuna bonge moja la ukumbi ambao tulikuwa tunafanyia show kubwa kabisa ya Homa, ilikuwa inaruka live kwenye TV, sio? Lakini pia juu tu rooftop watu wanafanya hizo listen party zao, party zetu sisi Waswahili watu tunapiga hapa, lakini kuna club makubwa ambayo pia tunaweza tuka arrange tukafanya. Kuna The Classic iko pale ambayo juzi tulifanya Bongo Flava Honors na Fandesele, sio? Kwa hiyo platform ziko, kidondoka Bongo tunaweza kujua nini cha kufanya.
No problem. No problem. No problem.
Basi niseme tu kwamba tumetumia dakika 11 ama 12 kwenye hii exclusive ya leo ya G-Rack. Mimi naita G-Rack ya AP Party inayokuja tarehe 14 Septemba, itafanyikia Texas, Houston. Tutakuwepo sisi ndo wajanja na Waswahili Nation wote tunapatikana hapo. Unajua Texas ndo wanapatikana wale watu wanaitwa diaspora, watu wenye hela nyingi. Kwa hiyo ina maana nyama choma, bia za kuoga zitakuwepo. Mimi kikubwa tunasisitiza watu twendeni na chupi, nguo zipo jamani, viatu vipo, cheni zipo, chochote unachotaka kubring mpaka perfume utapata kwa the brand mwenyewe. Niko na GRR G-Rack Machine. Bana, mimi sina mengi ya kusema, labda Hansi unaweza ukatufungia kwa sababu wewe ndio umefungua hiki ambacho tumekifanya hapa kwa siku ya leo.
Shout out sana kwa wote ambao wanaifuatilia kupitia Manye Media, stories tumepiga hapo za kutosha. Of course na kuendelea kusupport EP ikitoka, tuendelee tukasupport, tu boost, lakini sasa hivi pia tushare kwa washikaji, watu wajue nini ambacho kinaenda kufanyika hiyo tarehe 14 mwezi wa 9. We out.
Thank you. G-Rack bana, tunashukuru kwa muda wako, tunashukuru sana bana.
Thank you so much. Bana, pamoja na mimi nashukuru vile vile Diploma, thank you so much kwa kuonesha juhudi yako, love, upendo.
Yes.
You the brother, I know you for a long time and I know we together in this plate to make sure ina reach ambacho natakiwa kufika.
Yeah. Yep.
So I see the love, bro. I don't have nothing to say, but the only thing I can say, I appreciate you, bro.
Thank you very much.
Nakubali sana juhudi yako.
Thank you very much. Yeah.
Yaani jua tuko pamoja kusukuma ili gurudumu.
Amen. Amen. Sawa bana, si tuko hapa tunaendelea na mambo mengine. Basi we pumzika bana, sisi na vipaji kutoka EFM tunashukuru, tunasema asante pia kwa kutupatia muda wako.
Bana, pamoja Diploma, mimi nitakucheki hii mida mida hapa.
Haina noma. One love.
Haya, asante, asante.